Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la pili la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 5 hadi aya ya 10. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi aya 31. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 16 aya 19 hadi aya 31. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumwona Mungu kupitia wenzetu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tuliyoisikia inatualika tutumie mali na karama zetu mbalimbali alizotujalia Mungu ili tuweze kupata utakatifu. Uwepo wa wahitaji, mpenzi msikilizaji, katika jamii yetu ni fursa ya sisi kumhudumia Mungu na hivyo kujipatia utakatifu. Mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tunaishi katika ulimwengu ambao baadhi ya watu wanatoa nafasi ya kwanza kwa binadamu wenzao kama mke, mume, mtoto, wazazi au kiongozi fulani, kuweza kushika kitakatifu hata hiyo siku ya Mungu. Lakini mpenzi msikilizaji, pengine tujiulize, tunapowasaidia hawa ndugu zetu wanaotuzunguka, je, tunawasaidia kwa ajili ya kujitafutia utakatifu au kwa ajili ya maonyesho? Maana mpenzi msikilizaji, tajiri tuliyemsikia katika Injili aliishi kwa kutegemea nguvu zake, Alijiweza kujilimbikizia mali na vyakula vingi yeye mwenyewe na kukataa kumshirikisha Mungu aweze kumwandalia maisha yake ya baadaye. Na hivyo tunaona mwishowe anakaribishwa kwenye jehanamu, yaani kwenye tanuru la moto, na kila alichokifanya hapa ulimwenguni kiliishia kuwa bure. Alipoteza muda wake, alipoteza nguvu zake, alipoteza mali zake, aliupoteza hata ulimwengu. Na hivyo mali zake hazikuweza kumsaidia chochote kwa maisha ya baadaye. Hivyo basi alipaswa kwanza kumshirikisha Mungu. Na hivyo sisi pia tunapaswa kumshirikisha Mungu mali zetu, maisha yetu, pesa zetu, biashara zetu, kazi zetu, mahangaiko yetu yote tunapaswa kumshirikisha Yesu. Tunaalikwa sasa kuwasaidia watu wengine, maana kwa kumsaidia mtu mwingine ndipo tunapomuona Mungu kupitia wengine. Wengi wetu tuna mali, tuna pesa, tuna magari mazuri, tuna kila kitu, lakini hatuwezi kuwasaidia wahitaji. Lakini bado tunajiita sisi ni wafuasi wa Kristo. Tujiadhari, maana na sisi tutaanza kulia kama tajiri tunayemsikia katika Injili ya leo. Sisi ambao tunateswa na matajiri, tunanyanyaswa na matajiri, tusife moyo. Tumwangalie Lazaro kama mwalimu mzuri wa sisi tunaoteswa, tunaohangaishwa. Tujue kwamba tuzo letu liko mbinguni. Kamwe tujue kwamba sisi tunaoteseka, sisi tunaohangaishwa, sisi tunaonenewa mabaya, tuzo letu liko mbinguni. Na hivyo basi sisi pia ambao ni matajiri tutumie mali zetu kujiandalia maisha ya baadaye. Tusiwe kama tajiri huyu wa kwenye Injili ya leo. Alikula maisha mwenyewe, aliponda raha mwenyewe. Tena siku hizo wanasema kwamba anakula bata. Bata hilo unalolila sasa hivi baadaye litakupeleka moja kwa moja motoni. Sasa je, tukitaka kufa tunapaswa je, tukifa sasa hivi sasa tunataka kuwa kama tajiri au Lazaro? Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka kwenu nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresma ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.